Baby, sikuna nyimbo yako mpya umeitoa, hem niimbie kidogo.
Yeah, mama. Oh, wow.
Nani baby?
Ngoja. Nani?
Nachelewa kufungua mimi.
Tulia bwana, tulia. Sisi kwambie hilo nitumie kwenye nani, kwenye simu.
Sasa unanipangia mimi siruhusiwi kukumisi.
Sio hivyo.
Aha.
Watu tuna mipango. Mimi kwa hivyo nitumie ile kwenye simu, maana yake nilikuwa nataka niondoke muda sio mrefu ndio. Sasa hivi nilikuwa natoka hapa sasa hivi.
Wewe una mipango mbele yangu?
Ndio nilikuwa natoka sasa hivi hata na hivyo.
Naomba niingie ndani.
Twenzetu bwana.
Sasa kutoka nataka nipumzike. Nimekuja hapa kwa bebi wangu nipumzike. Sasa unanipangiaje?
Baby tulia bwana, mimi nilikuwa natoka sasa hivi. Sasa nikaa hapa nitachelewa kwenye mipango. Kuna mission nilikuwa nafukuzia hapo juu sasa hivi. Nilikuwa nafukuzia mission hapo juu.
Nenda niache ndani utanikuta.
Willard, huyu nani? Naongea na wewe, huyu nani?
Kwa hiyo kukaa ndani na kutulia uwezi, si ndio? Wewe ukaa ndani na kutulia uwezi.
Msichana, unaniulizia mimi nani? Mimi ndo mwenye kwangu hapa.
Hivi Willard, wewe ni wa kunichanganya mimi na hivi vitakataka hivi? Eh? Umekosa nini hapa? Eh? Umekosa kitu gani nikikuuliza wewe mwanaume? Kwa nini uriziki wewe? Eh? Na wewe dada, umetoka huko ulikotoka kuja kuparamia nyumba za watu. Eh? Unajua watu wanaishije?
Nilikuwa nakusubiri hapo hapo. Hivi ulivyoona nimekaa kimya ukanionaje labda? Ukahisi unaniweza, si ndio eh? Uko nilipotoka sina nyumba zote nilizoziona nimeziona hapa, si ndio? Alafu wewe Willard, hivi unajua wewe sio kitu bila mimi? Naongea na wewe, unajua wewe sio kitu bila mimi? Hivi sasa hivi unajionaje? Eh? Umeona una furniture zote, si ndio? Nimekulipia kodi, unaona ulete wasichana wako, si ndio? Kila kitu nakununulia mimi, hizi nguo. Huna hata hela ya kununua, unatoa kwangu. Alafu wewe wakunifanyia dharau hivi. Hivi huyu msichana mimi wakuniangalia hivyo? Wakunidharau eti ananicheka huyu. Alafu wewe sio kunicheka mimi, na hasira.
Dada koma. Koma. Maisha yako yenyewe yamekupaukia eti namvalisha wewe na namnunulia kiki. Kwa hela gani ulizokuwa nazo? Eh? Kwa hela gani dada wewe? Hebu tuache, tupishe.
Naomba mwambie changu doa wako. Naomba umwambie changu doa wako. Willard, mkanye. Mimi nitamuumiza, afu sijali wala nini.
Sasa sikia mama. Wewe nipe hela, mimi baadaye nitakupigia tutaongea.
Wewe unasemaje? Yaani mimi nikupe pesa afu utumie na wangedere wako. Wewe upoje?
Sasa unashangaa nini?
Umeataka.
Ingia ndani basi.
Singi.
Haya basi. Ingia mwenyewe hapa.
Yaani mijanaume mingine bwana.
Mke wangu na nini? Wife, kuna tatizo gani au shida gani?
Wewe acha tu mume wangu.
Kuna taarifa mbaya za msiba? Sasa unyamaze wife.
Inauma, yani acha tu.
Ah, pole baby, pole, pole mpenzi. Nyamaza, nyamaza. Basi, relax. Futa machozi. No baby, please. Calm down please. Mbona hivyo? Shida nini mami? Yes, relax. Okay. Vuta pumzi. Shusha. Relax. Niambie shida nini?
Mimi si nilikwambia naenda kwenye kikoba.
Ndio. Please, please, please. Wife, honey, please. No, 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 no. No, please, relax. Honey, trust me, relax. Kila kitu tutasolve. Niambie pole pole sasa. Ndio, ulienda kwenye kikoba. Imekuwaje? Yeah, yeah.
Yeah, my cute, cute wife. Yeah, calm down. Niambie.
Mimi najua leo wanavunja, lakini tarehe wamepeleka mbele, kwa hiyo hawajanipa, na mimi nilikuwa kuna kitu nataka kununua.
Wife, nyamaza. Relax, relax. Calm down, please, please. No, sikia. Si wamepeleka mbele. Hazijaibiwa hela.
Sasa mimi nitajuaje kama huenda wamekula? Mimi sielewi, mimi na matumizi nayo.
Okay, relax my love. Jambo jepesi hilo tutasolve tu. Yapo katikati ya mwezi. Sasa sikia wife, kuna hii shilingi 40,000 hapa kidogo. Chukua hii 30,000 please, jitahidi katikati ya mwezi kufika mwisho wa mwezi ni mbali. Angalau nitakibana tu hii shilingi 10,000 itanisaidia kwa nauli, sawa? Sipendi unune mami. Kajua kuna msiba labda wazazi, ndugu vijijini huko labda wamefariki. I love you baby. Bye. Yeah, ndio hivyo. Sasa sikia. Sitaki nipoteze muda maana nilikuwa naenda kazini hapa. Naomba usitoke. Relax, be humble, be happy hapa ndani, sawa? Mimi naenda kwenye majukumu yangu.
Usichelewe.
Ah, it's okay.
Kwani unaogopa nini? Mbona mambo ya kawaida haya? Eh?
Wewe ina maana uone kama mwanafunzi, uone hizi nguo ambazo nimevaa, ina maana uogopi au?
Acha ushamba, mambo ya kawaida haya. Wewe babu vipi?
Shikamoo mwalimu.
Loveness. Huu muda nikajua utakuwa darasani, unafanya nini hapa?
Mwalimu huyu ndo ambaye kanisimamisha hapa, yuko ananitongoza.
Ah, binti. Embo acha uongo bwana. Wewe umekuja hapa unaniulizia mambo ya tuition, nikakwambia kwa tuition kwa mzee Juma hapo juu. Si nimekwambia tuition kwa mzee Juma hapo juu. Nini sasa?
Loveness. Wazazi wako wanapoteza gharama nyingi sana kwa ajili yako. Nenda darasani. Toka! Unaitwa nani?
Majina ya nini babu?
Hivi unajua sheria za nchi hii? Utapigwa miaka 30 mshenzi wewe.
Oya we babu, mimi huwezi kunifundisha mimi. Walimu wako huko huko shuleni. Piga bunda bwana.
Ah, nipige bunda, si ndio?
Chomoka bwana.
Sawa, sawa. Ubarikiwe.
Wewe kwako kuna ungo wa moto unahangaika kuzima kwa jirani. Ah, Steve. Ah, kwa mwanangu Abdul akisafiri unavaa nguo zake. Alafu katokea center kabisa tukipita tukuone. Ah. Sasa mwanangu umetisha sana.
Ah. Kwani nimependeza au sio? Siende kutangaza sasa, kila mtu nayemuona tu Steve kachukua nguo za ndugu yake. Tantia aibu sasa.
Ah, haina noma mwanangu. Sema nini mwanangu?
Sema nini? Eleza shida yako.
Sikia nikupange mwanangu. Sasa yule shemeji yako yule pale juu. Mwanangu, tumezinguana asubuhi.
Hebu nifafanulie vizuri basi, mbona jing'atang'ata?
Yule shemeji yako asubuhi tumezinguana mwanangu.
Okay, yako sasa ndo unajikanyaga eh.
Ah, yule shemeji yako pale yule pale juu tumezinguana. Sasa mwanangu nataka ukanirekebishie mwanangu.
Yupi maana na wewe naye kiswandu kweli yupi?
Asi yule shemeji yako yule wa pale juu, Ajira.
Uja hapo nyuma.
Ajira yule.
Imekuwaje?
Ah, asubuhi amekuja pale nini kanibukia maskani bila kunipa taarifa, afu mimi nilikuwa na kichuchu ndani. Unaelewa mambo yetu yale, unaelewa mimi mtu wa kupiga mwingi, mimi mtu wa chocho chocho. Kwa mwanangu kanibukia, wewe imekuwa
Anyway, unanipa shilingi ngapi sasa? Mimi nimalize nicho nikamleta sasa hivi.
mwanangu mimi nakupa buku.
Eh?
Mimi nakupa buku.
Ngo nikija hapa nikimleta unanipa hela.
Buku unalo hapa hapa Steve. Afu mimi nakuaminia mwanangu. Wewe kicha yetu mtaani hapa tunakutegemea brigedia. Steve huyo. Brigedia huyo. Mtu nondo mtu kazi. Safi mwanangu.
Ice cream. Ice cream.
Sijui wanauza hapa.
Una lolote?
Kwani?
Nani anauza ice cream?
Mume wako yupo? Hayupo kweli?
Hayupo.
Ametoka, angekuwa yupo ndani mimi ningekuja hapa nafikiri.
Ah, sawa. Ndo ujanja niliotumia. Sema nimetrick vizuri eh?
Afu bwana.
Acha kunitikisa basi kichwa bwana, ukizitikisa akili je. Ah, umesikia? Na kilichonileta hapa bwana, nilikuwa nasikia tu. Yaani nilikuwa nasikia tu watu wanasema, oh, mapenzi yanaua, mapenzi yanaweza kumchanganya mtu akawa mwehu, mapenzi yanasababisha mtu akajinyonga. We, unajua mimi nilikuwa naona kama utani. Kweli tena, wote nilikuwa naona kama utani. Mwana ndugu yako kinywele yule, kanyoka.
We. Kweli?
Dada huko anashika shingo tu pale, mjinga na garagara chini. Watu, ah, mapenzi yanakuua huyo. Sio ila hawajajua ni nani. Twende ujifanye kama vile huna habari, muangalie, twende. Njoo twende.
Subiri basi nivae viatu.
Njoo. Nakuwa na adabu, simama basi juu.
Baby.
Niache. Steve, huyu ndo aliniambia alikunywa sumu.
Ha? Wewe tulikunywa sumu? Basi atakuwa sikujua kama una tatizo la masikio, kumbe utakuwa ulisikia vibaya. Sawa? Nani ngoja tu, ngoja kwanza mtayamaliza. Hakuna linaloshindikana bwana. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. No. Wewe fanya hivyo basi na wewe naye unakuwa unanitolea.
Nini tena? Steve nini?
Nini?
Steve nini? Si ushamfikisha hapa? Ondoa kiwingu mwanangu.
Yaani mimi nitembee niondoke au sio? Kwa yani hujaniahidi malipo, si ndio? Umenibadilikia ndugu yangu dakika za mwisho, sawa. Sawa, mimi si mjinga. Niondoe kiwingu. Unajua maana kuondoa kiwingu. Kwa hiyo nikutokee ndani ya macho yenu, si ndio? Haina shida. Haina shida. We sawa, subiri dada. Ongea na ongea nyinyi mnavyo. Asante. Wewe sio nani? Poa. Nani? Ili geti eh? Ili geti ya ni nzuri. Sasa hivi.
Wewe nani?
Sasa hivi.
Na unafanya nini unanyemelea kwangu hapa?
Mbona kuwa mkali sasa? Anatuongea kwa sura za kutazamiana kwa uzuri, wewe unafoka foka hivyo unakuwa mkali. Nikichukia sisemi nachotaka kusema, naondoka.
Wewe una akili timamu wewe? Umetumwa au?
Mme wake bwana, eti nimetumwa. Sijatumwa, nimejituma mwenyewe. Adeki baada ya kudhulumiwa haki yangu. Wewe panda dau, sema tu unanipa shilingi ngapi mimi nimwagike hapa. Na kama ukiniuziuzi nitaondoka sijasema lolote. Tapiga super glue mdomo wangu, upate hasara ukome. Mimi naondoka mimi. Unaongeza shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ya nini haya?
Bwana mimi sijaja kupoteza muda. Kama huwezi kujiongeza, mke wako yupo ndani.
Mke wangu?
Ubavu wako yupo ndani?
Mke wangu anakuhusu nini wewe? Hayupo ndani ndio.
Tumia medula oblongata sasa hapo kujiongeza kwamba ni nini. Sababu sisi hatupendi kuumiza kichwa. Tunapenda tumwambie mtu straight aelewe. Bwana mke wako ukishaona hayupo ndani, basi ujue kuna watu ni mwandani wao. Tumia medula oblongata kusakata. Sema kabla sijachukia na kuondoka. Msaada wangu ni huo katika maisha yako. Una shilingi ngapi?
Unajua mke wangu alipo eh? Si ndio? Sikia. Yeah.
Wewe bwana wewe, huwezi kunipa rushwa ndogo ya namna hiyo. Mimi sitaki rushwa. Nipe hela.
Sasa unataka shilingi ngapi? Si unataka hela?
Ongeza buku hapo, leta.
Tukifika kuna kupa buku sawa?
Ah we, ndo yale yale yaliyonikuta bwana.
Ngoja kwanza.
Wewe huna hela mimi nijue nafanyaje?
Mke wangu unajua alipo? Ni kweli ndani hayupo. Wewe unajua alipo?
Hili jambo limekufurahisha kwa kiasi gani?
Asilimia kadhaa.
Eh?
Mia.
Hata nyuki yule asali.
Mama wewe. Haja. Usinune hivyo mamangu. Unaona hivyo nini? Wewe babu vipi?
Shikamoo.
Wife. Wife.
Unafanya nini mimi? Utembee na mwanafunzi wangu na mke wangu pia. Ah. Umekosa nini mwanamke? Umekosa nini wife? Umekosa nini?
Wanalizikaga basi hawa. Ndo alivyo.
Wife, umekosa nini? Katikati ya mwezi nimebaki na 10,000. Nimekupa 30,000 asubuhi mke wangu.
We, kumbe unampaga na hela. Basi ukiona hivyo kuna vitu anakosa.
Ushamaliza kazi yako nenda.
Na?
Ushamaliza kazi yako nenda.
Eti jamani.